Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa ushirikiano na serikali ya Japani kupitia shirika la maendeleo ya kimataifa la Japani JICA utaenda kuwasaidia kuwakuza wanafunzi kwa ubunifu na katika siku za usoni watafikiria kujiajiri na si kufikiria kuajiriwa.
Ingia mashirikiano nao ya namna nzuri ya kukuza ubunifu au kuendeleza ubunifu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa matukio la kwanza lilifanyika mwezi wa pili mwaka huu, na hili ni la pili ambalo linafika mwezi wa 10 au 12, na lengo likiwa ni lile lile kuhakikisha kwamba kuangalia namna nzuri ya kuweza kuwafanya wanafunzi wetu wakawa wabunifu, kitu ambacho kinalenga kuwasaidia wanafunzi wetu kufikiria kujiajiri na kujifunza kutoka sekta binafsi ambazo zipo hapa Tanzania. Pia itakuwa ni fursa kwa Watanzania, hasa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kujifunza kutoka wenzetu wa Japani. Kwa hapa tutakuwa na wataalamu kutoka Japani ambao wataendesha mijadala yao hapa, na wanafunzi wetu watakuwa miongoni mwa wasikilizaji, na tuna walimu wetu ambao pia ni malecturer ambao wana uzoefu katika swala zima la masuala ya kukuza ubunifu na masuala ya ujasiriamali ambayo kwa sehemu kubwa tumekuwa tukisisitiza sana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kutaka wanafunzi wetu wanapomaliza wanafikiria kujiajiri na kuajiri watu wengine badala ya kufikiria kuajiriwa.
Kwa upande wake, balozi wa Japani nchini Tanzania Yasushi Misawa amezungumzia namna mashirikiano yatakavyoenda kuwa na tija.
Chair is very good opportunity because there are around 3 lecturers from Japan who are the expert in the business areas as well as the entrepreneur of a startup. They will give us a lecture to the students. And through the programs, the group of students will propose a concrete business model, and then the JICA are ready to support some of them, which are very, which would be also evaluated highly.
Aidha, mwakilishi mkuu wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Japani JICA Ara Hitoshi amezungumzia juu ya ushirikiano utakavyoenda kuwa na tija hasa katika biashara, vitendo na ubunifu.
Our experience is a very, very important and effective for the developing countries in Tanzania. And as a first step of this activity, we started a JICA chair. As you know, JICA has a long history in the technical cooperation and financial cooperation in Tanzania. We have cooperated for 60 years.
Naye Zulufa Mkumba, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa mafunzo hayo yataenda kuwasaidia katika biashara zao.
Wanafunzi wengi wa chuo kikuu wanaweza kuwa na idea zao za kuanzisha labda biashara mbalimbali, lakini tuna upungufu wa hizi training ambazo zitatusaidia kusharpen idea zetu ziweze kufanyika, pia watu wa kutushika mkono na kutumentor ili zile idea tulizokuwa nazo ziweze kufikia malengo ya na wale watu ambao wanaweza wakatupa funds baada ya idea zetu zinavyoweza kuwa shaped vizuri baada ya kupata trainings kama hizi.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.